الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبو القاسم محمد.
اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna khayra zad at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Kwanza naihusia nafsi yangu na kuwahusia kuhusu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kilicho bora cha kubeba katika ulimwengu ambao tunaelekea ni ucha Mungu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia, niogopeni mimi enyi wenye akili, kwa kuwa ucha Mungu ndio umebeba mazuri yote ya hapa duniani na ya akhera. Katika ukumbusho wa leo, nimeona ni vizuri tuzungumze kuhusiana na huu ucha Mungu, kwamba tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, tumeingia katika miezi mingine, siku za kawaida. Tutafanya nini ili kubakisha hali ambayo tuliipata katika mwezi wa Ramadhani? Tukiangalia tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mwezi mzima katika mwaka uwe ni mwezi wa kutusaidia kufikia uchamungu, na sio sisi tu, bali hata na wengine waliokuwa kabla yetu, kwamba ametulazimisha sisi na sio khiari, ametulazimisha kwamba ni lazima kwa Muislamu kufunga katika mwezi wa Ramadhani kama walivyofunga waliokuwa kabla yetu, ili tuweze kufikia uchamungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu akatufanyia hivyo? Kwa sababu yeye anajua baraka zake, kheri zake zinapitia kwenye uchamungu. Mazuri yote ya duniani na akhera yanapatikana kupitia kwenye uchamungu. Kwa mfano, utakuta anatuambia inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale wanaomuogopa na wale wanaofanya mazuri. Kwa hivyo ili tuweze kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, unakuta amefungamanisha kuwepo kwetu na yeye kuambatana na takwa. Ucha Mungu ndio utatufanya tuwe pamoja na Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu awe pamoja na sisi, awe ni msaidizi wetu katika maisha yetu ya duniani na akhera. Katika aya nyingine pia anatuambia kwamba enyi mlioamini, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kwamba yule anayemuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anampa njia ya kutokea kwenye matatizo yanayomkabili na anampa riziki kutoka mahali asipopatarajia.
Kwa hivyo tunaona ili kutoka ama kupata njia ya kutokea kwenye matatizo, Mwenyezi Mungu ameweka sharti ni ucha Mungu, kwamba yeye anamsaidia mtu ili aweze kutoka katika matatizo yanayomkumba kupitia kwa ucha Mungu wake. Na riziki pia anampa mahali kutoka mahali asipopatarajia kwa sharti la ucha Mungu pia. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia innama yatakabbalu Allah minal muttaqin, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali matendo ya wacha Mungu, kwamba hata haya matendo tunayoyafanya yakiwa hayana ucha Mungu ndani yake, Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Kwa hivyo ameweka sharti la kukubaliwa matendo yetu ni ucha Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amejaalia ucha Mungu ndio ufunguo wa kheri zinazotoka kwake. Na kama tunavyojua, ucha Mungu ni kujiweka mbali na yale aliyotukataza na kujitahidi kuyatekeleza aliyotuamrisha. Hiyo inakuwa ni level ya kwanza ya ucha Mungu. Kwa hivyo sisi tukitaka kupata haya mazuri lazima tushikamane na ucha Mungu. Na ndio Mwenyezi Mungu akajalia, kwa sababu anajua sisi ni watu wa kughafilika. Pole pole tukishatoka mwezi wa Ramadhani unatuona tunaanza kurudi nyuma. Pole pole, hatua kwa hatua. Qur'ani tulikuwa tukisoma mwezi wa Ramadhani juzu moja au nusu ya juzu kwa siku. Tujiangalie baada ya mwezi wa Ramadhani Qur'ani tunaisoma kweli? Hata hiyo nusu ya juzu labda ulikuwa ukisoma aya 10, 20, tunasoma kweli? Unakuta tumeacha sasa. Qur'ani tunaanza kuwa mbali nayo. Na tulikuwa tukipata time. Sisi ni wale wale. Shughuli zetu za kawaida tumekuwa tukienda. Na tulipata time ya Qur'ani, tulipata time ya kuswali swala za jamaa kwa wakati wake, tulipata time ya kuwatembelea kama ni wagonjwa na wengineo, tukapata time ya kufanya mazuri mengineo. Lakini baada ya mwezi wa Ramadhani tunaanza kurudi nyuma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua katika kipindi baada ya mwezi wa Ramadhani huwa tunarudi hatua baada ya nyingine mpaka tunajikuta tumetekwa na shetani tena. Tumeingia katika mkondo ambao sio anauridhia. Ndio ametuwekea mwezi kama huu. Lakini sasa wadhifa wetu ni upi? Ni kwamba tukishamaliza mwezi wa Ramadhani basi imetosha. Tumemalizana na hiyo, ni kama ilikuwa ni mzigo tumeuweka chini basi tunatoroka. Hapana. Wadhifa tulionao ni kudumisha hiyo hali. Tofauti ambayo tutakuwa nayo ni kwamba hatuna ulazima wa kufunga tena mfululizo hivyo. Funga ipo, si kwamba tena hatufungi kabisa kama tunavyofanya baadhi yetu, kwamba sisi kufunga kwetu ni mwezi wa Ramadhani tu. Ramadhani kisha kufunga hakuna. La, funga ni njia moja ya kutufikisha katika uchamungu. Na ndio tumewekewa kuna funga za sunna, iwe ni Alhamisi, Jumatatu ama Jumanne, iwe kuna zile siku nyeupe tarehe 13, 14, 15, iwe na funga nyinginezo. Kwamba sio kwamba basi mwezi wa Ramadhani ukisha hakuna kufunga kabisa. Hapana. Kufunga pia tunaambiwa mbali na kutusaidia katika uchamungu, inatusaidia kiafya pia. Mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema
Allahumma salli ala Muhammad wa ali,
kwamba sumu taswihu, fungeni mtapata afya. Kuna baadhi ya magonjwa yanaletwa na vyakula tunavyokula hapa pale. Kule kukaa na njaa mchana kutwa kuna kusaidia pia. Sasa yale yale mambo mbali na kufunga tuliokuwa tukiyafanya katika mwezi wa Ramadhani, tunatakiwa tuyaendeleze hata miezi mingine, ndio uchamungu wetu ubaki. La sivyo tutashtuka ghafla tena uchamungu ambao tuliweza kuufanyia kazi mwezi mzima tukaweza kupata kiwango fulani umeshuka, umetoweka tena, tumerudi pale pale. Kwa hivyo Qur'ani tuliyokuwa tukiisoma katika mwezi wa Ramadhani tudumishe, tusipuuze Qur'ani. Vile vile tulikuwa tukipata time, iwe ni baada ya swala, iwe ni wakati gani, kulingana na faragha ya mtu binafsi, hali hii tuiendeleze. Kama vile tulikuwa tukifanya kheri nyinginezo, kuunga jamaa, ukoo, wajomba, ndugu na wengineo, tuendeleze hiyo hali. Tukiwaangalia maskini, mayatima na kadhalika, hali hii iendelee. Kama tunataka kubakisha hiyo takwa, hii takwa lazima tuishughulikie, la sivyo tutakuta kazi tumeifanya mwezi mzima yote imekwenda na maji.
Kwa hivyo sisi wadhifa wetu, mimi pia nikijikumbusha kwamba tujitahidini katika kudumisha hii hali kwa kiwango tunachoweza, ili uchamungu wetu ubaki na kheri hizi ambazo Mwenyezi Mungu amewaahidi wacha Mungu, pia sisi tuwe ndani yake. Hayo mazuri ambayo wacha Mungu ameahidiwa ya duniani na akhera, sisi pia tunahitajia. Kwa hivyo lazima tujinyime. Kama vile tulikuwa tuangalie haramu mwezi wa Ramadhani, miezi mingine pia tujiepushe kuangalia haramu. Tulikuwa tusikize haramu, tulikuwa tutamki maneno ya haramu, tulikuwa hatufanyi kazi ya haramu. Chochote kile kilichomchukiza Mwenyezi Mungu tulijitahidi. Sasa Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba hivi ndivyo ninavyotaka muishi. Sio mwezi wa Ramadhani tu, hapo ni kutukumbusha tu kwamba katika miezi mingine natamani niwaone mkiwa katika hali kama hii. Mjiepushe na muharramati zote, mjitahidi kufanya mazuri mengineo. Ndio maisha yetu yanavyotakiwa kuwa kama Waislamu. Kwa hiyo mimi najikumbusha na kuwakumbusheni nanyi kwamba tujaribuni insha Allah kubakisha hali hii ili uchamungu wetu uwe ni wenye kubaki insha Allah taala. Jambo lingine ambalo naona tukumbushane ni kuhusiana na hali yetu ya kijamii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani tumekuwa na samahatu Sheikh Hujjatul Islam Sheikh Abdul Ghani na mashekhe wengine pia waliokuwepo, wametukumbusha kwamba sisi lazima tujitahidi tutoke katika hali ya unyonge, tuinuke, tuwe watu bora zaidi. Tutoke katika hali ya kupewa na kusaidiwa, tuwe sisi ni wenye kupeana pia. Mtume anatuambia mkono mzuri ni ule wa kutoa. Tusiwe ni watu tu kila saa ni wa kupewa. Lazima tujitahidi kama watu binafsi. Sisi kila mmoja wetu lazima aangalie ni vipi atatoka kwenye hali aliyokuwa nayo na apande afike daraja nyingine. Na kama jamii pia hivyo hivyo, sisi kama jamii yetu ya wafuasi wa Ahlul Bayt alayhimus salam katika mji wetu huu, vipi tutabadilika? Tumekuwa na hali ya unyonge, kwa nini tubakie hivyo? Na tuwaweza, kama Sheikh alivyokuwa akituambia, tunaweza kutoka hapo kama walivyotoka wengine. Tunaona jamii zipo za kutajika tu, wameanza sufuri, wamekwenda leo ni watu ambao wanafanya mambo yao na wanajiendeleza. Kwa nini sisi tubaki namna hiyo? Na alhamdulillah kuna chombo ambacho kinaweza kutuleta kama jamii. Kuna chombo hiki cha Jafari Community ambacho alhamdulillah baadhi ya jamaa katika jamii yetu wamejisumbua kukitayarisha mpaka kimesajiliwa. Sasa kinatuhitajia tu sisi tujisajili huko, tushikamane na wale viongozi ambao wapo na tuanze hatua kwa hatua. Ni muhimu kwetu tuone tunabadilika, tutoke katika hali ya unyonge tuingie katika daraja nyingine. Kwa hivyo ni jambo lingine ambalo nimetamani kulikumbusha kwamba sisi tujitahidini, mtu kibinafsi aangalie ni vipi atafanya kuinua hali yake ya kiuchumi, kujiboresha kielimu na kadhalika. Na kama jamii pia tuangalie vipi tutatoka katika hali ya unyonge na tupande katika hali iliyo bora zaidi insha Allahu Taala. Na kwa vijana wetu wa kike na wa kiume, kwa hakika nyinyi ndio tegemeo la jamii. Jamii yoyote ambayo iko na vijana wanaojielewa ndio jamii ya kutegemewa, kwa sababu vijana ndio wanachukua majukumu hatua kwa hatua, wazee wanaenda wakiondoka. Sasa vijana kama hamjielewi, ikawa nyinyi mmejiwachilia, mmejiingiza kwenye mambo yasiyofaa, mtakuwa viongozi wa aina gani? Hamtaki kusoma, mmejiingiza kwenye anasa ambazo haziwafai, wenye kula miraa, wenye kuvuta sigara, wenye kujiingiza kwa madawa ya kulevya na kadhalika. Hii itakuwa ni jamii gani? Leo tuna mfano tu katika sehemu nyinginezo. Kwa mfano, angalia Pwani. Vijana walipojiingiza kwenye mambo ya uraibu wa mambo haya ya kulevya, angalia vile jamii ilikuja kaharibika. Hakuna vijana wa kutegemewa. Angalia Kikuyuni, vijana walipojiingiza kwenye mambo ya ulevi na kadhalika, mpaka viongozi leo wa maeneo hayo wanafanya kampeni namna ya kuwatoa huko. Na hivyo hivyo katika sehemu nyinginezo. Vijana lazima mjielewe, wacheni kupoteza muda wenu bure. Ima muwe mnasoma au mnajishughulisha na jambo ambalo litawasaidia katika maisha yenu ya kidunia na ya akhera.
Wala msijione nyinyi bado ni wadogo. La, wewe Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, piga hatua moja baada ya nyingine. Kuna mambo mengi yanakungojea wewe. Kwa hivyo kwa vijana wetu wa kike na wa kiume, tunawaomba tafadhali mjielewe, muache kukaa hovyo hovyo bila kujua mnaelekea wapi. Kuna ule msemo wa kizungu anaosema, anasema an idle mind is the devil's workshop. Wewe unapokaa hujielewi, unampa shetani nafasi ya kukupeleka hapa na pale na mwisho unatoka nje ya line. Kwa hivyo nawahusia pia vijana, tafadhali mjiangalie na mjue mustakabali wenu unawategemea nyinyi. Ukijiharibu sasa, unaharibu na mustakabali wako. Utakuwa wewe ni burden, utakuwa wewe ni mzigo kuanzia kwa wazazi mpaka kwa jamii, kwa sababu kama wewe huwezi kujisaidia, unakuwa ni mtu wa kusaidiwa. Wazazi waende mbio tena wakusaidie wewe, wewe ambapo sasa unatakiwa ugeuke uanze kuwasaidia. Jamii pia inangoja mwongozo wao, msaada wako. Unakuwa huwezi kuisaidia kwa njia moja ama nyingine, unakuwa pia ni wa kusaidiwa. Kwa hivyo nafanya ukumbusho pia kwa vijana wa kike na wa kiume, tafadhali msijiingize kwenye mambo yatakayowaharibia mustakabali wenu. Fanyeni bidii mjiboreshe siku baada ya siku katika maisha yenu ya duniani na akhera insha Allah taala. Kwa hayo machache, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Alamin alladhi hadana lil islam wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Usikum thaniyatan bitaqwallahi azza wa jalla fa inna khayra zad at-taqwa. Kwa mara nyingine ndugu zangu, na wahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa zawadi bora ya kubeba katika ulimwengu tunaokwenda ni ucha Mungu. Mambo mengine tunashuhudia namna tunavyoyawacha. Aliyekuwa na mke mzuri atamwacha, mali yatabakia, watoto watabaki na mengineo mengi yatabaki. Yale matendo yetu mazuri tuliyoyafanya ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio tutakayokwenda nayo. Kwa hivyo tujitahidi kujiandalia maisha yetu ya kesho. Tusipoteze muda wetu wote kukimbizana tu na dunia na maamrisho ya Mwenyezi Mungu ikawa tunayapuuza, ili tuweze kufaidika na dunia yetu na akhera yetu insha Allah Taala. Katika tarehe kama hii ya leo mwaka wa 328 ndipo imamu wa zama zetu alikwenda katika ghaiba kubwa. Kama tunavyofahamu, kule kupotea kwa imamu, kutodhihiri kwa imamu, kuna ghaiba mbili. Kuna ile ya muda mfupi ambayo ilianza muda mfupi baada ya miaka 5 baada ya kufariki babake, yasemekana mwaka wa 260 Hijiria, na iliendelea kwa muda wa miaka 68 ama 69. Kisha baada ya hapo ikawa imamu ameingia katika ghaiba kubwa. Kwa hivyo tunaambiwa tarehe 10 ya mwezi wa Shawwal, siku kama hii ya leo, ndio imam wa zama zetu ajalallahu faraja alianza ghaiba yake kubwa. Sisi tuna majukumu kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam. Kwanza tumjue imamu wetu ipasavyo, tumsome, tumjue, tumfate kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotuambia, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata mitatal jahiliya, atakayekufa hali ya kuwa hamjui imamu wa zama zake, basi atakufa kifo cha kijahili. Ni wadhifa wa kila mmoja wetu kumjua imamu wa zama zetu ambaye ni Imamu Muhammad Al-Mahdi ibn al-Hasan al-Askari alayhi assalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tuna wadhifa pia wa kufanya ujumbe huu uwafikie na wengine, kwa sababu tunaambiwa kama vile tunavyomsubiri imamu adhihiri, abadilishe hali ambayo tunapitia iliyo ngumu, yeye pia anatusubiri tuwe tumejitayarisha. Ni kama mgeni anataka kuja, anauliza vipi hali huko? Unaambia watu bado hawajakuwa tayari, bado wanajitengeza. Anasema subiri subiri kwanza, bado hawajafika. Sasa yeye anatusubiri kwamba anatuona hatujakuwa tayari. Imamu atakapokuja atahitaji watu wa kumsaidia. Kuna mapambano makali yatakuwepo kati ya haki na batil. Wako wapi wa kusimama na imamu? Sisi ambao tumefikia kiwango cha kumjua kiwango fulani, tuna wadhifa wa kuwafikishia wasiojua hizi habari. Watu wana lazima ya kumjua imamu wa zama zao. Kwa hivyo ni moja katika kazi ya kuifanya. Tunaambiwa inna afdalul a'mal intidharu faraja, bora ya matendo ni kungojea hiyo faraja. Na tunaambiwa vipi kwamba kungojea faraja sio tukae tu imamu atakuja, kila mtu akakunja tu mikono. La, la, la. Kungojea faraja tunaambiwa ni kazi. Tujishughulishe kufikisha huu ujumbe kwa wengine. Tunaanza na nafsi zetu, tumtambue imamu ipasavyo, tuishi maisha ambayo yeye anaridhia, kwa sababu habari zetu tunaambiwa anafikishiwa, ndio imamu wa zama zetu. Isitokee anafikishiwa habari sisi ni maasi tu, maasi, maasi, hatujali. Apate habari nzuri kutuhusu kwamba wafuasi wake ni wacha Mungu, wafuasi wake wako tayari kumnusuru. Kwa hivyo tunaanza na nafsi zetu, familia zetu, majirani na kuendelea. Kwa hivyo tuna wadhifa mkubwa wa kumsubiri imamu wa zama zetu na kufungamanisha pia uhusiano wetu na yeye. Tunaambiwa tusikae kwa namna ambayo tutakuja kughafilika. Waweza kuswali swala rakaa mbili ukasema hii ni zawadi yangu kwa imamu wa zama zangu. Ukatoa sadaka ukasema hii sadaka thawabu zake zimwendee imamu wa zama zangu. Ukasoma swalawati kadhaa ukasema hii ni zawadi ya imamu wangu. Kuweka yale mafungamano kati yako na imamu wa zama zako yazidi kubaki. Kwa hivyo tuna wadhifa huo wa kufungamanisha uhusiano wetu na imamu wa zama zetu insha Allah taala. Jambo lingine ambalo naomba tulichangie ni kuhusiana na msiba ambao umetupata kama taifa. Ni jana tumesikia kwamba ndege ya wahudumu wa jeshi lilianguka na mkuu wa jeshi na wengineo wameaga dunia. Kwa kweli hili ni pigo la kitaifa. Sisi kama Wakenya tunaungana na Wakenya wenzetu kutoa pole zetu kwa waliofikwa na huu msiba, tukianzia na rais mwenyewe wa jamhuri ya nchi na serikali yake, kisha jamaa, marafiki na wale ambao wanawahusu walioiaga hii dunia wakiwa katika shughuli za kikazi. Hakika ni huzuni mkubwa kuondokewa na wakuu wa kiserikali kama hawa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape faraja familia zao na wafanyie wepesi yale ambayo yako mbele yao insha Allahu taala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hapa pia pana funzo kwamba kama namna hawa ndugu zetu wameondoka ghafla, walikuwa kwenye shughuli zao za kutafutia riziki na kuihifadhi ama kuilinda nchi. Sisi pia tunajiandaa vipi? Kuna garantii gani masaa mawili matatu nitakuwepo? Lazima tuchukue funzo pia kwa mambo kama haya. Saa hizi wewe ni mzima, haujui dakika zijazo, haujui kama utafikisha jioni. Tunaambia Muislamu akae tayari wakati wote. Hili ni funzo kwetu kwamba chochote chaweza kukupata wakati wote. Kwa hivyo kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo siri kubwa. Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ikitokea amekuchukua ghafla, usitokee kujuta kwamba nirudishe anga nifanye mawili matatu. Sasa ndio wakati wa kufanya hayo mawili matatu mazuri ambayo una mwanya wa kuyafanya ni sasa. Kesho nani anakuambia utakuwepo? Hakuna garantii. Kwa hivyo tujifunze na wenzetu wanaotuacha mbali na hao.
Wengine wengi wameondoka tu ghafla hivyo, ajali za magari na mengineo. Sisi pia tunachukua funzo kutoka kwao kwamba mimi saizi lao Mwenyezi Mungu atanichukua, niko tayari, ama nitaondoka hapa nalaumiwa na yu na yule na mwingine na mwingine. Kila saa tujiweke tayari kwamba sisi pia tuko safarini na hatujui ni wapi, ni lini, ni saa ngapi, hatujui. Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo ningependa kuchangia ni kuhusiana na janga la mafuriko ambalo limetokea hapa nchini na sehemu nyinginezo ulimwenguni. Kwa kweli ni masikitiko tunavyoona mvua inavyoharibu vitu, tunahuzunika kwa hakika. Na yetu ni kuwaombea dua hawa ndugu zetu ambao wamefikwa na hili janga popote walipo. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi yale wanayoyapitia, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie mvua anayotuletea iwe ni mvua ya rehma na isiwe ni mvua ya adhabu kwetu. Sisi ni viumbe dhaifu kwake, hatuwezi kujitoa katika adhabu zake na hasira zake. Kwa hivyo sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu ndugu zetu ambao katika hali ngumu awahurumie na awaweke katika hali ambayo ina wepesi kwao popote walipo ulimwenguni. Na hapa kwetu pia katika mji wetu tunamuomba Mwenyezi Mungu mvua hii anayotuletea yenye baraka aizidishe, iwe ni mvua yenye baraka kama ilivyo, kwamba haijafikia mahali ya kutuharibia vitu na kutuweka katika hali ngumu. Mwenyezi Mungu ajalie mvua atakayotuletea iwe na baraka na sisi na iwe na manufaa kwetu na sio ya kuharibu insha Allah Taala. Kwa kumalizia, ndugu zetu wa Palestina hatuwezi kuwasahau, bado wanapitia mazito mengi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya mazito wanayoyapitia Mwenyezi Mungu ayafanye yawe mepesi, na maadui ambao wanawaingiza kwenye haya matatizo awape cha kuwapa, awaadhibu kiasi kile yeye mwenyewe anaona kinafaa. Na sisi kwa kiwango chetu kidogo, hata kama ni dua, tusiwasahau, iwe ni wakati wa swala, iwe ni baada ya swala, iwe ni katika dua tawasul na kadhalika. Hawa ndugu zetu tusiwasahau, kwa sababu tunaambiwa mitihani ya Mwenyezi Mungu huwa inazunguka. Watilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, hizi ni siku ambazo Mwenyezi Mungu anazizungusha baina ya watu. Leo huku kuna furaha, huku kuna kilio. Kesho itakuwa huku ndio kuna kilio, huku kuna furaha. Kwa hivyo wakati sisi hali yetu ni nzuri, wale ambao katika uzito tusiwasahau, ili na sisi kesho tukifikwa na janga pia na hao watatukumbuka insha Allah. Kwa hayo machache, bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa salli ala amiril mu'minin sayyidil wasiyyin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-jannati ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad والحجة القائم المهدي صلوات الله والحسن العسكري والحجة القائم المنتظر المهدي صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي كل أنحاء العالم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى جميع المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات جميع المسلمين، واقض حوائجنا وحوائج جميع المسلمين التي لك رضا ولنا فيها صلاح، واكفنا ما أهمنا من أمور الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم افعل بنا ما أنت أهله، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.